Malalamiko ya Clatous Chota Chama mpaka muda huu ni kwamba anataka kucheza ndani ya dakika 90, na yote kwa yote ni kutokana pia na ule mkataba wake, lakini anaamini kabisa kwamba anastahili kuweza kucheza kwa mfumo wa kocha Miguel Gamondi, japokuwa kumekuwa na changamoto ambayo mpaka sasa hivi inaikumba klabu ya wananchi kuweza kuwa na tofauti mapema tu, yani hata mechi 6 hazijafika, lakini tayari Chama ameshaanza kuonyesha makucha ya kutokuwa na nidhamu ambayo inabidi aweze kuwa nayo. Nikukumbushe kidogo kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii ambapo klabu ya Azam wana lambalamba, lakini pia na klabu ya wananchi ilipokuwa inalindima, lakini tukiweza kumuona Clatous Chota Chama akiingia dakika za 75. Bila shaka tuliweza kuona kwamba aliweza kutoa assist kwa Clement Mzize, lakini changamoto ikaja baada ya ushindi ule. Tulitegemea kumuona Chama akiwa na furaha nzito kama vile ambavyo tumeweza kumuona Jean Othos Baleke, wachezaji kama Pacome Zouzoua, Aziz Ki na wachezaji kadha wa kadha, lakini kwa Chama yeye kama yeye hakuwa katika ile furaha, bila shaka ikawa ni nafasi pekee sana kuweza kuona kwamba hajafurahia na kitendo ambacho kimeweza kufanyiwa na kocha Miguel Gamondi. Sasa kwa upande wa fikra na maoni ulionayo, je, unahisi ni jambo gani ama ni kitu gani kiweze kufanywa kwa lengo tu la kuhakikisha kabisa kwamba Chama na yeye anakuwa katika mfumo ambao wachezaji lakini pia na mashabiki wanakuwa katika kumtambua ama pia kuendelea kuwa na ile heshima ambayo yeye kama yeye anaitaka ama ile adhma ambayo ameweza kuipokea ndani ya siku ya utambulisho na kuweza kuitumikia klabu ya wananchi kwa upendo, kwa furaha, kwa amani, changamoto, lakini pia na mambo yote ambayo yataweza kujitokeza kwenye timu, maanake inabidi Chama aweze kukubaliana nayo. Ila kwa upande wako, je, una maoni gani ama una jambo gani la kuweza kuzungumza? Tukutane kwenye comment.